There's a lady there you came with very sharp pain somewhere here around your stomach. Sharp pain. I want to use you as an example because what was there before is not there now.
You called out a lady with some very sharp pain. So if you can just hear from her. Karibu sana sister, tuambie jina lako na umetoka wapi?
Kwa majina naitwa Juliet Juma na hii ni mara yangu ya kwanza kukuja hapa, ndiyo, na nimeletwa na mzee yangu.
Mara ya kwanza. Thank you.
Karibu.
So mimi nimekuwa ushago almost 6 months. So nimetravel juzi nikakuja. Nilipofika huku nimeona ni kama mwili imekataa. Kuanzia ilikuwa niliingia huku Monday. So hiyo Monday, Tuesday sikukuwa na like na feel vizuri. So kuna venye nikaenda tu kununuliwa madawa nikameza. Kufika jana nimepata nafuu kiasi. So wakati nikiingia hapa nimekuwa vizuri bado, ila kuna masaa imefika tu nikaanza kusikia tena ile baridi nilikuwa nayo juzi. So wakati walikuwa naomba, ile baridi nilikuwa nayo ikanivunja nguvu, miguu ikaisha, usingeweza kustahimili kusimama. Though hapo nyuma ilikuwa 2023 ambapo babangu aliaga, na wakati nilitoka nyumba, nilienda matanga nyumbani, tukafanya shughuli ya mazishi tukamaliza. Mimi kurudi huku after 4 months nikaanza kuwa na maumivu ya tumbo mpaka wa leo. Na kuna wakati nikaenda hospitali, nimetembea, ninaambiwa na ulcers ndio zinanisumbua. Licha ya kuwa nimetibiwa, nimemeza madawa, lakini mara mingi tumbo hunisumbua sana.
Hebu simama. So wakati ule tulikuwa tunaomba, what happened? Nini ilifanyika? Saa ile tulikuwa tunaomba
Like nilifeel tu yani baridi iliingia kila mahali.
baridi.
Hii imerudi bado iko. Nasikia vibaya, baridi imeingia kabisa.
Baridi. Baridi.
Yes.
I believe huo ni mkono wa Mungu juu yake. The touch of God to destroy the work of the enemy. Okay? Weka mkono kwa tumbo yako. Lord Jesus, glorify yourself. Thank you, Lord. In the name of Jesus Christ. Yeah. Name of Jesus. Mami, you are free. Mungu amekuponya.
Amen, amen.
Okay?
Amen.
So, hizo vitu zote ulikuwa unasikia sasa zimeisha kabisa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Na kuanzia leo hautaishi kwa madawa, maana Mungu amekukumbuka.
Amen.
Okay? So, Mungu anasema nikusamee kwa sababu sometimes back ulisikiliza advice za wale watu wasiofaa. Sometimes back you listen to wrong advice. So Mungu anasema nikusamee, ni kutokujua. Now that umejua mwangaza, kaa katika njia za Mungu, maisha yako itakuwa ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mzee ako wapi?
Amen. Ako pale kule.
Baba simama. Come close. Come. Kuja hapa kwa your wife. It is well, it is well with my soul, with my soul.
With my soul, it is well, it is well with my soul.
It is well. It. Oh, you and your wife, eh?
The gentleman is very calm, but sometimes mami anakuwa mkali. Yeah? Ndugu yeye mtulivu, lakini mama saa ingine anakuwa mkali. Haikuwa kupenda kwake, msamehe, okay?
Yes.
Sometimes nakuwa na changamoto, but your wife now is delivered. Kuna vitu ambazo hajasema because kama si Mungu kuingililia, shetani angeharibu hii marriage kitambo sana, lakini Mungu amesave, amesave, amesave. Thank God leo mmekuja hapa wote wawili. There is peace now. The mountain is gone.
Amen. Amen.
So, asante kwa kumleta. Mungu ameingililia. Ndoa yako itaishi na amani na upendo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na Mungu awabariki na pesa, okay? Because kuna nyumba ya kumalizia.
Hivyo.
Sawa?
Ndio.
Kuna nyumba ya kumalizia. It is well.
Amen.
God bless you.
Majina naitwa Juliet Juma, nimetokea Tafo. Nikija kanisani nilikuwa
This lady there, you came with very sharp pain somewhere here around your stomach. Sharp pain. I want to use you as an example because what was there before is not there now.
na maumivu, nilikuwa naumia hizo siku mbili zimepita.
Yes.
But wakati nimeingia niko sawa bado. Imefika wakati umeanza maombi, nikafeel baridi ikaniingia tu.
Yes. Okay.
Juzi venye nimeanza kuwa mgonjwa sijaenda hosi, but kuna dawa nimenunuliwa nikameza.
Uh-huh. Okay. Okay.
Though hapo nyuma since 2023 venye nilisema nilikuwa natumia madawa za ulcers.
Mm-hmm.
2024 mwezi wa 4 nilisikia tu tumbo kama inaanza kuchemka.
Yes. Okay.
Wakati ilichemka nikaichukulia kawaida tu.
Yes.
Mi nikasema mbona si kawaida ndiyo, lakini niliichukulia kikawaida.
Okay.
Nikakaa like 2 weeks, ikakuja ikalipuka.
Yes. Okay.
Nikaanza nikienda choo naenda damu.
Yes.
Hapo ndo nilichukua uamuzi nikaenda hospitalini.
Okay.
Sema ukweli, tangu nimeoleka hata mambo na maombi sikuwa naenda ile kwamba naenda kuombewa.
Mm-hmm. Uh-huh.
Nilikuwa nikienda kanisa basi.
Mm-hmm.
Mambo na kuenda kutafuta uombezi nini nimeanzia nikiwa kwa ngina huyu.
Yes. Oh, no, mzee.
Yes. Kwa hivyo kinyume sijaenda.
Okay. Uh-huh.
Kuna tu time tulienda tukiwa na shida ya huyu, tukaenda tukafika kwa waganga.
Okay. Okay. Hiyo ndio kitu mtumishi wa Mungu anasema.
Maybe.
Ndio hivyo.
Kando na hapo hakuna kitu nimeenda kinyume.
Mhm. Mm.
Ila kuna wakati is it 2019 ambapo ndoa yangu imekuja ikaharibika.
Mhm. Mhm.
Na iliharibika kwa sababu ya kusikiza kwamba hili na hili limefanyika kwa kutokuwa na evidence.
Yes. Mhm. Okay.
Mzee anashuhudia hapa.
Yes.
So after hiyo 2019 tumekaa kwa ndoa, amani iliweza kukatika kabisa.
Yes. Amen. Amen.
Wakati ilikatika, aki mzee alikuwa akiingia kwa nyumba, anaona ni kama anaona adui.
Mhm. Mhm. Yes.
So tukawa tunaishi katika hiyo hali.
Yes.
Akiingia, akitoka job, mimi sijaona yeye ni mtu, yeye hajaona mimi ni mtu, tukawa tunavurukana.
Mhm. Mm.
So imefika at a time yenye niliamua uamuzi.
Mhm. Mhm.
Nikachukua uamuzi nikasema hii maneno ilitukia ndio, but haikuwa na evidence yoyote.
Ni kweli? Yes.
Na ninaumizwa kiroho, ninaumizwa moyo.
Yes. Mhm.
Badala nikae kwa ajili ya pengine kudefend marriage, wacha nijiondoe.
Yes. Yes.
Sema ukweli nilijiondoa.
Yes.
Nimejiondoa, nimekaa nje like 1 and 8 months yenye nimekaa nje.
Okay. Okay.
Na wakati nikiwa nje, nikawa tu naenda kuombewa.
Yes. Yes.
Tukapatana tena na mzee mwenyewe tu mwenyewe. Yeye ndio aliniita, nikakuja na akanipeleka kanisani.
Uh-huh.
Si hapa, but alinipeleka kanisani.
Uh-huh. Asante.
So maisha, uhusiano wetu ukarudi.
Yes.
Mimi ila hasira, by the way, hapo nyuma nilikuwa na hasira mbaya.
So gentleman is very calm, but sometimes mami anakuwa mkali. Yeah? Ndugu yeye mtulivu, lakini mama saa ingine anakuwa mkali. Haikuwa kupenda kwake, msamehe, okay?
Yes.
Sometimes nakuwa na changamoto, But your wife now is delivered.
Lakini mzee ni mtulivu.
But for now nimejaribu, nimeitulia, nimeituliza.
Yes.
Hapo nyuma nilikuwa na hasira mbaya. Mzee hangeongea kitu. Unajua sasa shida yake ni amesikia, hana ukweli na anakuja kuniwekea.
Yes. Yes.
Sasa hapo mimi nilikuwa na uzuri, nashukuru Mungu kwa saa hii, sasa hivi wenye tunaongea, siwezi sema kwamba bado nina hiyo hasira.
Yes. Yes. Yes.
Hata pengine naweza shuhudia. Siwezi sema kama nina hiyo hasira.
Yes. Yes.
At least nilijaribu kuicontrol.
Asante.
Yes. Mzee alikuwa mgonjwa.
Kwa mgonjwa wapi?
Rafiki zake ndo walienda wakamshawishi. Akakuja akatuchukua mimi na mama yake.
Yes.
Tukaondoka tukaenda.
Aha.
Tukaenda tukafanyiwa sarakasi tukarudi. Nimesema pale awali before aitwe.
Yes.
Ni mpole hivi ukimuona.
Oh, ni mpole.
Ukimuona hivi ni mpole.
Okay.
Before aitwe na Mungu.
Yes, okay.
Alikuwa mtu mwingine mkali. Mpole, hata wengi wanajua.
Yes. Yes.
Wanaweza kuambia, ah, huyu mzee unamdanganyishia, lakini mwenyewe anajijua.
Yes. Yes. Okay.
But after ameitwa, ninashuhudia kwamba kwa saa hii tunaishi kwa amani.
Na Mungu.
Ile alikuanga nayo mbio mbio zilitulia.
Yes.
Tulianza ndo tumefikisha kosi ya pili. Na yeye mwenyewe ndiye alianza wakati amekuja nyumbani kwa ajili ya chandoni ya mtoto yake.
Yes.
So akawa hana pesa. Akasema acha aanzishe, akirudi Mungu akifungua njia, akipata pesa iendelee. As we are speaking now, saa hii ni miezi since January. Saa hii ni miezi ngapi? Almost 4, si ndio?
Miezi 4, yes.
Penye aliacha ndo iko hivyo.
Majina yangu naitwa Robin Nyongesa Wanjala, natoka Bungoma lakini nakaa hapa Tafom Kikasi.
Yes.
Huyu ni bibi yangu, mama watoto wangu. Kulingana na mtumishi wa Mungu alivyosema, yote iko na ni ukweli.
Yes.
Haswa sasa upande wa maisha yangu na yeye ilikuja ikasumbua.
Yes. Yes.
Kama mambo na kuwa na hasira na haraka ilikuwa, lakini vile nilimtambua Mungu
Yes. Yes.
ikakuja ikaisha. Hata saizi mtu akinikosea huwa sina mambo na eti tuchipishane ama nini, huwa naachia Mungu.
Yes.
Lakini mambo na kusikia eti ya watu, alisema kuna kitu alisema eti kusikiza ya watu ama watu wa kukufundisha sio kupeleka. Mimi sasa hapo ni hata si mambo na eti sijui kunipeleka wapi, sijui tuende fike wapi. Ni bibi yangu ndiye hapo nyuma alikuwa na group zenye zinaweza mwambia hii na hii na hii, na baadaye ndoa yake labda ifunjike.
Okay. Okay.
Sasa hiyo pia ilikuwa juu kuondoka kwake, si ati aliondoka yeye peke yake, yeye hakujiondoa, kuna mwenye alimwambia tufanye hivi, fanya hivi, ukifika mahali kama umechoka jiondoe. Sasa hiyo iko, lakini nashukuru Mungu, huenda kama mtumishi wa Mungu ameomba na imeisha.
Mimi neno ninaweza waambia, hakika ukiamini na ukichukua uamuzi katika neno, Mungu anatenda na.
Wase kama mimi naombea waweze kukumbuka Mungu na waweze kuamini kwamba Mungu anaweza kwa lolote ambalo haliwezekani mbele yake.
Yes.
Inawezekana, bora uamini.
Asante.
Kwangu mimi nilikuwa niliamua maisha yoyote, nikaamua wacha niende vile Mungu alipanga, na siwezi furutana na vitu yenye haiwezekani.
Yes. Yes.
Sasa nawahimiza kwamba waweze kuamini Mungu yote, hakuna magumu yanayoshinda Mungu.